Mgombea urais wa chama cha ACT Wazalendo Anna Mghwira amesema kama Watanzania watampa ridhaa ya kuongoza nchi baada ya uchaguzi mkuu ujao, wataunda serikali ya umoja wa kitaifa itakayosimamia misingi ya uadilifu ili kusimamia rasilimali za taifa. Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni za ACT Wazalendo jijini Dar es Salaam, Mghwira amesema pamoja na mambo mengine, serikali yake itatekeleza vipaumbele mbalimbali ikiwemo kuboresha kilimo, afya na elimu. Taarifa zaidi na Aaron Mlikaria.
Akizungumza katika uzinduzi wa kampeni za ACT Wazalendo jijini Dar es Salaam, Anna Mghwira amesema pamoja na mambo mengine, serikali yake itatekeleza vipaumbele mbalimbali ikiwemo kuboresha kilimo, afya na elimu.
Endapo nitachaguliwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, jambo la kwanza ambalo nimewahi kulitamka tena ni kwamba kama mama wa Kitanzania nitaunda serikali ya umoja itakayotokana na viongozi wa chama changu, itakayotokana na viongozi wedelefu, waadilifu na wazalendo kutoka vyama vingine. Nitaunda serikali ya umoja wa kitaifa itakayotokana na watu kutoka kwenye sekta binafsi, lakini wawe wazalendo, wawe na utu, wawe waadilifu. Nitaunda serikali itakayotokana na watu kutoka katika taasisi za kijamii, kutoka mashirika mbalimbali ya kidini, kutoka makundi mbalimbali ya umma, ili kuunda taswira ya nchi yetu.
Hali kadhalika mgombea huyo amesema serikali atakayounda endapo atachaguliwa atahakikisha inazalisha ajira za kutosha kwa vijana, huku akiahidi kuwaunganisha Watanzania kwa kuyafanya makao makuu nchini kuwa mkoani Dodoma. Naye kiongozi mkuu wa ACT Wazalendo Kabwe Zitto amesisitiza umuhimu wa uadilifu katika kuhakikisha taifa linapiga hatua kimaendeleo.
Chama pekee ambacho kitaleta mabadiliko yenye maudhui, change with content, ni ACT Wazalendo peke yake. Na ndio maana tumewaletea mama. Mama ni mwema. Marais wanne wote waliopita wamekuwa wanaume.
Awali mmoja wa wanachama washauri wa chama hicho Profesa Kitila Mkumbo amesema umefika wakati kwa Watanzania wanaochagua viongozi watakaochochea maendeleo.
Rais wa nchi ndiye anayepaswa kutoa dira ya nchi. Ili atoe dira ya nchi, rais lazima awe na uwezo wa kufikiri. Hizo kazi ambazo mnasikia za meneja wa miradi, hizo wapo wa kufanya tele. Tatizo ni kufikiri na kutoa dira ya nchi. Na hawa mnaowasikiliza muwapime hapo.
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam,